Rahma ni vile unavyotoa mawaidha ukawalingania watu. Rahma ni vile unavyoweza kusoma Qur'ani ukasalisha sala. Rahma ni vile unavyoweza wewe ukahifadhi Qur'ani ukapata thawabu kwa wewe ni hafidh Qur'ani. Hii ni rahma na mengineyo, kwa ajili ya kupata thawabu tu basi. Shifa ni fani maalumu ya tiba, inataka watu wazame. Na kuna kitu hapa cha kujiuliza. Ukisoma fani ya balagha, watu wa balagha wanasema fi taqdimi wa ta'khir fiha aghrabu albalaghi wa aghrabu albalaghia hina ihtimamun bi sha'ni almuqaddam. Wanasema ukiona kitu kimetangulizwa kutajwa mwanzo na kingine kikatajwa baadaye, basi fahamu kuna malengo ya kibalagha, na malengo ya kibalagha hapa ihtimamun bi sha'ni almuqaddam ni kuonesha umuhimu wa hichi ambacho kilichotajwa mwanzo. Unaona Allah, ni kwa nini Mwenyezi Mungu asingesema wanunazzilu minal qur'ani ma huwa rahmatun wa shifa'u? Kwa nini Allah asitangulize rahma? Allah ametanguliza ma huwa shifa'u wa rahma. Maana yake shifa, fani ya shifa ni ihtimamun bisha'ni almuqaddam, inaonesha umuhimu wa kwamba ilmu ya shifa, ilmu ya tiba, fani ya tiba kwenye Qur'ani ina umuhimu sana, kwa sababu mwanadamu ili aende akapate kufanya ibada lazima awe na afya bora, lazima awe salama ndo akasali, lazima awe salama na afya ndo akahiji, lazima awe na afya salama ndo aweze akamwabudu Mola wake ipasavyo. Ndio maana Allah akatanguliza shifa kwamba shifa ni muhimu sana kwa Muislamu, kwa mwanadamu, ili imtengeneze awe imara akamwabudu Mola wake katika njia ya rahma na mengineyo. Sasa basi, kodi ndo siri ambazo watu wengi wanashindwa kuzisoma. Unapoisoma Qur'ani ukiwa haukujaliwa kupata fani ya shifa, unaweza kaona shekhe mkubwa sana, lakini bado ukapata tabu kwenye shifa. Siku moja nakupa mfano huu, alafu tuende tukaunganishe kwenye adhana na Qur'ani. Bado niko na wewe, sijatoka, niko na wewe, nakupa mifano, tunarudi pale pale tuliposema tunataka tuone kodi inayotuunganisha Qur'ani na adhana, tuone maajabu yake kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na uone unaweza kutumia adhana hata ukamfanyia mtu dua, ukamsaidia mtu dua kwa kumfanyia adhana, na mtu akawa katika hali iliyokuwa bora sana, akapata nafuu. Ni mambo haya. Unajua, siku moja katika kitu ambacho nataka ufahamu hapa, nikupe tu mfano huu. Siku moja nilikuwa katika nchi moja sihitaji, na katika hiyo nchi nikapata kuitwa na shekhe mmoja mkubwa kabisa wa hiyo eneo, mkubwa kabisa, mwenye hadhi ya mamlaka ya juu, shekhe maarufu katika yale maeneo. Ana mtihani, mtoto wake amepatwa na maradhi ya sheitani, ana masu ya sheitani, lakini yeye alikuwa ana masu ile ya kulia. Najua Ibn Qayyim Jawziyya rahimahullah, Sheikhul Islam, katika Tibu Nabawi ameeleza kwamba hizi masu za sheitani zipo masu al-kulliya, masu juz'iyya, masu al-arid na masu ad-daim. Kijana mtoto wa shekhe mkubwa sana, binti kapatwa na maradhi ya mashetani, masu ya kulli, mwili wake wote umekuwa ni mgonjwa, mdhoofu, anadhoofu tu, hali yake mbaya. Sasa huyu shekhe hajui hata anamsaidiaje mwanaye. Yaani shekhe mkubwa maarufu, akitoa dawa unampenda mashallah, afanye nini hajui. Ikabidi sasa akaambiwa yupo Sheikh Sabas al_Kubra amezuru hapa katika nchi hii, akatafuta, basi tukaonana naye, shekhe nisaidie. Mimi nikaenda na vijana wangu, nilikuwa na vijana wangu yupo Sheikh Nasibu, nilikuwa naye kijana wangu mwingine akiitwa Heri, tumeondoka nao kwenye safari hiyo. Sasa hao vijana wangu tumeondoka nao, tumekwenda kumsaidia yule bwana mkubwa mtoto wake, tukamfanyia dua. Ni muda mfupi tu yule binti akawa salama katika hali ambayo ilikuwa inamsumbua. Sasa tunaondoka, tunaagana na shekhe. Kijana wangu mmoja Nasibu ananiuliza, anasema, shekhe, lakini mbona kama huyu ni shekhe mkubwa, shekhe mkubwa kabisa, maarufu kabisa huyu ambaye anategemewa hapa, yeye kashindwa kufanya hichi ambacho umefanya wewe dakika 0, mbona ni shekhe mkubwa sana yeye? Nikamwambia wewe sikiliza, kuwa shekhe mkubwa sana akawa ni mtu wa dawa sio sababu, sio kigezo cha kuweza Kumsaidia mtu katika masala ya ilaji sehemu ya shifaa, kwa sababu ile ni fani nyingine. Anaweza kuwa ni shekhe mkubwa ikawa yeye ni shekhe wa rahma, na mashekhe wa rahma ndio wengi maskini ya Mungu. Na bahati mbaya tunaweza kuchanganya sisi kuona kila shekhe ni shekhe anaweza kufanya jambo fulani. Hapana, Qur'ani ina fani mbili, mpaka mtu awe amezama kwenye fani, ajue zile kodi, siri zile, ndio anaweza akafanya jambo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nikamwambia kijana wangu Nasibu, bwana sikiliza, shekhe tumemsaidia na yeye ni shekhe lakini ni mukhtasu, amehusika zaidi, ni special katika masala ya rahma, sio kwenye masala ya shifa. Shifa tumepata nafasi huku sisi na wengineo, basi twende tukamsaidie. Ndio hivyo maisha yalivyo. Sasa twende kwenye kodi ile ambayo nilikuwa nakusudia, ili uweze kuona siri ya Qur'ani, namna adhana inasema na Qur'ani. Adhana inaunganishwa na Qur'ani sehemu gani? Hapa kwenye jina la Allah nilivyolitaja tukapata 112. Idadi tuliyoipata ni 112. Idadi hiyo ndio idadi ambayo inaiunganisha Qur'ani na adhana.